Wolper naye katia neno kwenye hii video ya Baba Levo akiwa anaingia bungeni siku ya leo. Watu wanasema kwamba mwaka huu miaka 5 hizi kuja kuisha tutakuwa tumejua kila kona ya bunge kwa sababu Baba Levo yuko pale kutuhabarisha. Wolper ameungana na Aunty Ezekiel. Nimetoka kuletea comment ambayo Aunty Ezekiel kaweza kuidondosha kwa Baba Levo kwa kumwambia kwamba yani una juhudi sana na kazini kwako Baba Levo. Hapa kwa emoji za kucheka kinoma kwamba Baba Levo anaonekana ako na juhudi sana na kazini kwake. Yani jamaa hataki kuchelewa, muda wote yuko pale, muda wote anawahi. Anasema kwamba uko na juhudi sana na kazini kwako. Sasa Wolper bwana amekuja hapa na kuungana na Aunty Ezekiel kwa kusema kwamba akamjibu Aunty Ezekiel hapa Wolper kwa kusema kwamba jamaa ana juhudi mno, akacheka kweli kweli, akasema usingizi hapati kabisa. So Wolper anasema kwa juhudi ambazo Baba Levo anaonekana yuko nazo na kazi yake, jamaa ni kama usingizi hapati kabisa. Huyu anasema Wolper du, inaonekana yeye ndio kwanza kafika. Kwamba inaonekana yeye ndio wa kwanza kufika. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Wolper kamdomo kamdomo mama. Mwingine akaja akasema Wolper umenichekesha sana. Huyu anasema kwamba hiyo ni kwa sababu yeye ni mgeni, akishazoea ataacha kiherehere. So watu wanaona kama jamani mgeni ndio maana anakuwa hivyo. Huyu anasema anasubiri kusikiliza hoja zake bungeni atakazokuwa anachangia katika mswada utakaoletwa mezani. Huyu anasema kwamba yani huyu tutakoma na mbona Mwijaku anajifanya haoni. Mbunge atakayesinzia hapo tutapata taarifa zake kwa wakati. Mashallah hadi raha, Allah ayape hekima maneno yako wapo bungeni, utoe hoja za msingi na maendeleo, isiwe tu Kigoma, utafute hata sisi wa Dar es Salaam. Utufae hata sisi wa Dar es Salaam. Mwingine anasema anasemaje huyo? Anasema I guess hii ndo itakuwa hili litakuwa ni bunge ambalo litavutia sana kutazamwa awamu hii. Huyu anasema mbona tutakoma? Huyu anasema ni rekodi nikiwa naingia bungeni. Huyu anasema kwamba Baba Levo ataonekana sana mwaka huu bungeni.